Ndugu wananchi, ni matumaini yangu kuwa uzinduzi wa Dira 2050 utaamsha ari ya kila mwananchi kwa nafasi yake kuchangia katika kutosheleza kiu ya Tanzania yenye maendeleo endelevu au Tanzania tuitakayo. Mtakubaliana nami kwamba kuna hali ya kudorora kwa ari ya kujadili masuala ya maendeleo katika jamii yetu, hususan miongoni mwa vijana ambao ndio tegemeo letu katika kujenga kesho iliyo bora. Hii sio sawa hata kidogo. Katika miaka 25 ijayo, lazima turudishe mijadala ya maendeleo katika nchi yetu, ijadiliwe na vijana na wajipange vyema katika utekelezaji wake kama ilivyokuwa misingi yetu kabla. Tunapozindua Dira 2050, tujielekeze katika vitendo zaidi kuliko maneno. Wazee wetu walisema lisilobudi hutendwa, hawakusema lisilobudi husemwa. Sasa tuna tabia ya kusema sana kuliko kutenda, na mtu wa sekta binafsi alilitupa kwetu serikalini, lakini hii ni tabia ya Watanzania sote. Kwa hiyo sasa serikali, sekta binafsi, wananchi, tutende zaidi kuliko kusema. Hiyo ina maana kwamba mtihani halisi wa dira hii utakuwa kwenye utekelezaji wake. Mipango, dira imeshaandikwa, mipango inaandaliwa, mtihani katika utekelezaji wake. Ni lazima tufikiri, tupange kimkakati na tutende. Misingi tuliyowekewa na kufundishwa ni kwamba kupanga ni kuchagua. Kwa kuzingatia dhana hiyo, Dira 2050 imebainisha vigezo mahsusi vya kuchagua sekta za vipaumbele. Vigezo hivi ni uwezo wa kuzalisha ajira kwa wingi, uwezo wa kuongeza mauzo nje, uwezo wa kuchochea ukuaji wa sekta nyingine, uwezo wa kuongeza thamani ya mazao yetu hapa ndani na uwezo wa kukuza mapato ya serikali. Kwa msingi wa vigezo hivi, Dira 2050 imechagua sekta za kimageuzi 9 kwa hatua ya sasa. Sekta hizi ni kilimo, utalii, viwanda, ujenzi, madini, uchumi wa buluu, michezo na ubunifu, huduma za kifedha na sekta ya huduma. Nataka nisisitize tena kwamba pamoja na vigezo hivi, thamani ya kweli ya Dira 2050 itapimwa kwenye uwezo wetu wa kuitafsiri kwa vitendo katika mipango, bajeti na maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo hatuna budi kuzingatia suala la uwajibikaji wa pamoja.